Bwana Kingwana, kuna taarifa zimekuja, wale vijana ile kazi wameshamaliza katika zile eka tatu ambazo ulizozungumzia. Kwa hiyo wameshazilima, zipo safi na visiki vyote wameng'oa, ipo safi kabisa. Na kusikiliza wewe kitu cha kwenda kukipanda pale.
Mzee Mapunda, mawazo yako waga nayaheshimu sana. Kama shamba lipo tayari, basi haina budi tunaweza tukapanda miogo, na huu mwezi wa saba tunaweza tukapanda mahindi kule Mseka, lakini tukitoa mahindi tunaweza tukapanda mbaazi, maboga ili tuweze kutusaidia baadaye.
Kimbotwile, hivi unajua ni mwanaume mzuri sana tena sana, isipokuwa tu unajitoa akili. Hebu jaribu kubadilika.
Bisusa, mimi sina ubaya wote kwenye hii maya, ila ni watu tu wenye roho mbaya, chuki pamoja na husuda. Unajua sisi watu tulizaliwa msimu wa karanga, basi ndio tunaonekana watu wa matatizo, basi lawama zote zinakuja kwetu. Mimi muda mwingi wananifananishaga na wale wadudu wanaobeba mavi wale,
Au unasemaje mzee?
Sawa. Mimi bwana, wazo wangu tukapande miogo katika lile shamba ili tusaidie ugali baadaye.
Sawa, hilo wazo mimi nalichukua. Basi utaamuru vijana wachukue miogo waende kule mamlaka wakachukue mbegu ya miogo, kwa sababu mamlaka ndo mbegu nzuri, waende wakapande. Sawa.
Sawa.
hawaeleweki wanapeleka wapi, ndio waga wananifananisha na mimi. Lakini mimi Bisusa ni mtu mmoja mzuri sana, mtu mmoja mstaarabu sana kama unavyoniona. Kwanza nikupongeze. Sijawahi kuambiwa mzuri hata siku moja, sijawahi kuambiwa mzuri. La kweli.
Ndio hivyo, jitahidi kubadilika kakaangu.
Mwana ujonenga. Dinga kigulu chake.
Ndugu yangu, inabidi tuwe makini sana, maana watu naona wako wengi sana.
Ni kweli Kasoti unachokizungumza, kinachokatakiwa tuongeze umakini, na hapa inaonekana tupo kwenye himaya ya hawa watu, na ndio maana kila unakokatiza wapo, kila tunakokatiza wapo. Kwa kinachokatakiwa ni kuongeza umakini. Cha msingi mpaka tufike kwenye himaya yao na tuhakikishe tunarudi na sikitu.
Sawa, mimi nimekuelewa Kamevunda,
Nakumbuka marehemu babu aliwahi kuniambia Zenyungu, kushindwa moyoni basi usishindwe na vitendo. Moyoni ungeshindwa, vitendo unaweza ukashinda, lakini hamna kitu kibaya kama kushindwa vyote. Ukishindwa moyoni na ukishindwa vitendo, sawa sawa umeshindwa kote. Kwa hiyo kinachokatakiwa sisi tushinde kwa vitendo vyote. Tuhakikishe kama tumesha katoka kwenye himaya yetu na tunaelekea kwenye himaya yao, basi tuhakikishe tunarudi na sikitu. Mpigeni
naomba nikajisaidie.
sawa, ila kuwa makini sana.
Sawa, usijali kuhusu hilo.
Wewe kuwa makini huko nako nkaelekea huko. Ukiona uelewelewe unapiga tu lulusi, mimi ninajitokeza hapa. Wakijitokeza tunawakalawila wote. Hapa ni mwendo wa kusokonyoana tu. Kumejaa.
Gete, asante kwa maji.
Asante kwa kushukuru.
Sawa.
Alafu kwa nini Kingwana alikupiga kofi kiasi kile? Umemkosea nini?
Siku zote muda unakwenda vile muda unavyotaka muda wenyewe, na sio wewe unavyotaka.
Unamaanisha nini?
Sikitu hana makosa, tena hana makosa kabisa. Na nilipojaribu kumshauri Kingwana kwamba Sikitu hana makosa na ikiwezekana amwachie, kwa sababu italeta shida kwenye himaya yetu. Himaya ya Kisaki ni himaya yenye amani sana. Nilijaribu kumwelekeza hayo Kingwana ili kuepusha matatizo na himaya yetu ya Kisaki endelee kuwa na amani, amwachie Sikitu. Ndio kajazibika akanipiga lile kofi ambalo wewe umeona.
Pole sana.
Asante. Lakini mtoto wa mawazo anaweza akawa na mawazo.
Basi sawa.
Dagete, hivi unajua maboga ya mazuri
Sana, yani mazuri sana. Hivi ameenda kuchukua wewe?
Nimeenda mimi tena mbali,
Nilijua tu, yani wewe uchukue maboga mazuri.
huyu hawezi kuchagua rangi.
Sawa.
Umeshinda.
Ndio ujifunze na kukubali ujinga.
Mavunge, yule binti mlivyomhoji mpaka sasa mmefikia wapi?
Kilonga, kila tulichokifanya kimeshindikana. Yule binti kupigwa kote tulikompiga, lakini ameshindwa kusema chochote. Na tulipambana sana kuhakikisha anaongea, lakini haikuwezekana. Ila Kingwana amesema atamalizana naye.
Sawa Mavunge, lakini kitu kimoja, ili jambo tusipokuwa makini litakuja kutuletea matatizo. Maana
Amsindile
Anoga.
Kilonga, unaitwa na mzee Mapunda sasa hivi. Twende.
Tatizo.
Mulo, kiukweli yule binti ana nguvu sana, maana haikuwa kazi rahisi kumtoa kwenye mipaka mpaka kumleta kwenye himaya hii.
Ni kweli Ling'ang'a, hata mimi niliona maajabu sana. Sisi vidume vinne, lakini yule binti bado alikuwepo anatutikisa. Na yule binti anaonekana kwao ni shujaa sana. Lakini kafikaje katika mipaka yetu?
Yule binti inavyosemekana alikuja kupeleleza ndani ya himaya yetu. Ametoka katika himaya ya kina Sikitu, amekuja ndani ya himaya hii kwa lengo la kuja kupeleleza kama Sikitu yupo au la. Lakini tunashukuru Mungu tumemkamata.
Na ninachokishukuru, tumemkamata mapema sana. Na hii inatuletea sisi maaskari wa himaya hii kuwa makini au kuongeza umakini maradufu.
Mulo, hii ndiyo kazi yetu.
Sema! Sema! Unasema au usemi? Sema! Sema! Utasema. Sema! Sema! Unasema usemi? Sema! Sema! Asema. Sema! Sema!
Nimetumwa nije kupeleleza kama Sikitu yupo huku.
Mavunge, huyu bado mtoto mdogo sana. Kama nilimuua Mgwa Mwelu Maanza kwenye himaya hii, sembuse huyu. Sasa basi, mfungue huyu, kampeleke kwenye uwanja wa kifo. Kesho ni mhukumu.